Vladmir Putin. Jina lake ni miongoni mwa majina maarufu zaidi duniani, hasa wakati huu kutokana na vita vinavyoendelea kati ya Russia na Ukraine. Ubabe na msimamo wake vimeleta mtikisiko ulimwenguni. Karibu kwenye makala inayomuhusu Kachero mtata aliyetikisa uchumi, siasa za dunia, Vladmir Putin. Msomaji wako ni Mbunda BM. Kwa zaidi ya miongo miwili, karibu sawa na mihula mitano ya urais wa Marekani, Vladmir Putin ameongoza Russia, taifa kubwa duniani lenye rasilimali nyingi na lenye ghala la pili kwa ukubwa wa silaha za nyuklia duniani. Vladmir Putin ni nani? Watu wengi wanataka kumjua, hususan baada ya nchi yake Russia kuvamia Ukraine Februari 29 mwaka huu na kusababisha mtikisiko mkubwa wa kiuchumi. Anafikiriwa kuwa ni mtu mtata mno kwa kutumia vyanzo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na matukio yake binafsi. Waandishi walioandika habari zinazomhusu wamemueleza Putin katika sifa mbalimbali. Baadhi ya sifa hizo ni pamoja na utaalamu wake katika takwimu, historia. Pia anatajwa kama mtu aliyeponyoka katika majanga mengi, mfanyabiashara na kachero muhimu kwa nchi yake. Kwa kawaida kumwelewa Putin ni muhimu kwa watunga sera wanapojaribu kuamua njia bora ya kushughulika na Russia. Alizaliwa Oktoba 7, 1952 huko Leningrad katika mmoja wa Kisovieti, sasa hivi inaitwa St. Petersburg, Russia. Akiwa mtoto wa mwisho kati ya watoto watatu wa Vladimir Spiridonovich Putin aliyezaliwa 1911 na kufariki dunia 1999, na Maria Ivanovna Putina aliyezaliwa mwaka 1911 na kufariki dunia 1998. Babu yake aliyeitwa Spiridon Putin alikuwa mpishi binafsi wa Vladimir Lenin ambaye alikuwa kiongozi wa chama cha Bolshevik na aliendesha mapinduzi ya kikomunisti ya Urusi ya mwaka 1917 na kuanzisha Umoja wa Kisovieti. Jumatatu Mei 22, 1922, Lenin alipatwa na kiharusi wakati akitolewa risasi iliyonasa katika mwili wake. Disemba 1922 alipigwa na kiharusi cha pili ambacho kiliashiria mwisho wa kazi yake ya kisiasa na kupooza upande mmoja wa kulia. Machi 1923, kiharusi cha tatu kilimfanya apoteze kauli, akashindwa kabisa kuongea, na Januari 21, 1924 akaaga dunia. Afya ya Lenin ilipoanza kudhoofika kuanzia mwaka 1922, Joseph Stalin alirithi wadhifa wake na hivyo babu yake Putin aliendelea kuwa mpishi wa Stalin baada ya kifo cha Lenin. Putin akiwa mtoto pekee aliyebaki katika uzao wa baba yake, alitanguliwa na kaka yake wawili, Albert aliyezaliwa mwishoni mwa mwaka 1930 na alifariki dunia wakati Putin akiwa mchanga, Viktor aliyezaliwa mwaka 1940. Mama yake Putin alikuwa mfanyakazi wa kiwanda cha baba yake. Alikuwa mwanajeshi wa jeshi la wahamiaji wa Sovieti, akihudumu katika meli za kijeshi na manuari mwanzoni mwa miaka ya 1930. Mapema katika vita ya pili ya dunia, baba yake alihudumu katika kikosi cha maangamizi cha NKVD ambacho kazi zake zilikuwa kulinda usalama wa serikali na umoja wa Kisovieti. Jukumu hili lilitekelezwa kupitia njia za ukandamizaji mkubwa wa kisiasa, ukijumuisha mauaji yaliyoidhinishwa ya maelfu ya wanasiasa na raia, pamoja na utekaji nyara, mauaji na uhamishaji wa watu kutoka maeneo yao ya asili. Alijeruhiwa vibaya mwaka 1942 wakati vita kuu vikiendelea.
Bibi yake mzaa mama Putin aliuawa na Wajerumani waliovamia eneo la Tver mwaka 1941 na wajomba zake walitekwa katika upande wa mashariki wakati wa vita ya pili ya dunia. Alhamis ya Septemba 1, 1960, Putin alianza shule Koboskov Lane karibu na nyumbani kwao na alikuwa mmoja wa wanafunzi wachache katika darasa la takriban wanafunzi 45 ambao hawakuwa wanachama wa shirika la Young Pioneer. Akiwa na umri wa miaka 12 alianza kufanya mazoezi ya sambo na judo. Katika wakati wake wa mapumziko alifurahia kusoma kazi za Karl Marx, Friedrich Engels na Lenin. Putin alisoma Kijerumani katika shule ya sekondari ya St. Petersburg na anazungumza Kijerumani kwa ufasaha kama lugha ya pili. Putin alisomea sheria katika chuo kikuu cha Leningrad, sasa ni St. Petersburg, kuanzia mwaka 1970 hadi 1975. Akiwa huko alihitajika kujiunga na chama cha kikomunisti cha Muungano wa Kisovieti CPSU na kubakia kuwa mwanachama hadi kilipokoma mwaka 1991. Putin alikutana na Anatoly Sobchak, profesa aliyemfundisha sheria ya biashara na ambaye baadaye alikuja kuwa mwandishi mwenza wa katiba ya Urusi na miradi ya ufisadi nchini Ufaransa. Mwaka 1975 Putin alijiunga na KGB na kupata mafunzo katika Hokta Leningrad. KGB ilikuwa ni shirika la kijasusi na chombo kikuu cha ujasusi usalama wa Urusi kilichoanzishwa Machi 13, 1954 hadi ilipofikia ukomo wake Disemba 3, 1991. Akiwa humo, kazi yake kubwa ilikuwa ni kufuatilia wageni na maafisa wa ubalozi huko Leningrad. Septemba 1984 alikwenda Moscow kwa mfululizo zaidi katika taasisi ya Yuri Andropov Red Banner. Ripoti nyingi zinadokeza kuwa Putin alitumwa na KGB hadi New Zealand akidaiwa kufanya kazi kwa muda kwa siri kwa kutumia majina tofauti, wakati mwingine akijifanya ni mfanyabiashara wa viatu vya Bata katika mji wa Wellington na Auckland. Kuanzia mwaka 1985 hadi mwaka 1990 alifanya kazi ya ukachero huko Dresden, Ujerumani Mashariki, akajifanya mkalimani. Putin anadai kwamba alijiuzuru akiwa na cheo cha luteni kanali Agosti 20 mwaka 1991 katika siku ya pili ya jaribio la mapinduzi ya Kisovieti la 1991 dhidi ya Rais Mikhail Gorbachev. Kwa mujibu wa kitabu Putin Russia's Choice cha mwaka 2007, Putin alisema, mara tu mapinduzi yalipoanza, mara moja niliamua nitasimama upande gani. Aliamua kusimama na upande wa rafiki yake Sobchak ambaye sasa alikuwa meya wa Leningrad. Mei 1990, Putin aliteuliwa kuwa mshauri wa masuala ya kimataifa wa meya huyo. Ijumaa ya Juni 28, 1991, aliteuliwa kuwa mkuu wa kamati ya mahusiano ya nje katika ofisi ya meya, akiwa na jukumu la kukuza uhusiano wa kimataifa na uwekezaji wa kigeni na kusajili ubia wa biashara. Ingawa ndani ya mwaka mmoja alikumbwa na kashfa ya dola milioni 93 na ikapendekezwa afukuzwe kazi, Putin aliendelea kuwa mkuu wa kamati ya mahusiano ya nje hadi mwaka 1996. Juni 1996, Sobchak hakuchaguliwa tena huko St. Petersburg na Putin, ambaye alikuwa ameongoza kampeni yake ya uchaguzi, alijiuzulu nyadhifa zake katika utawala wa jiji kisha akahamia Moscow ambako aliteuliwa kuwa naibu mkuu wa idara ya usimamizi wa mali ya rais. Alishikilia wadhifa huo hadi Machi 1997. Baada ya kushika nyadhifa nyingi mbalimbali, Jumamosi Julai 25, 1998, Yeltsin alimteua Putin kuwa mkurugenzi wa shirika kuu la kijasusi la usalama wa Urusi FSB lililorithi kazi zake kutoka KGB. Jumatatu Agosti 9, 1999, Putin aliteuliwa kuwa mmoja wa naibu mawaziri wakuu watatu wa kwanza, na baadaye siku hiyo aliteuliwa na Rais Yeltsin kuwa kaimu waziri mkuu wa serikali ya shirikisho la Urusi. Siku hiyo Yeltsin pia alitangaza kwamba anataka Putin awe mrithi wake. Ijumaa ya Disemba 31, 1999, Rais Yeltsin alijiuzulu na kulingana na katiba ya Urusi, moja kwa moja Putin akawa kaimu rais wa shirikisho la Urusi. Wakati wapinzani wake wakijiandaa na uchaguzi wa Juni mwaka 2000, kujiuzulu kwa Yeltsin kulisababisha uchaguzi wa rais kufanyika mapema zaidi Machi 26 mwaka 2000. Putin alishinda kwa duru ya kwanza kwa asilimia 53 ya kura zote na kuapishwa Jumapili ya Mei 7 mwaka 2000. Je, mara baada ya kukamata madaraka, Putin amekuwa mtu wa aina gani? Fuatilia Jumatano ijayo kujua zaidi kuhusu mtu huyu anayesumbua dunia kwa sasa. Hii ni simulizi inayomhusu Vladimir Putin, kachero mtata aliyetikisa uchumi, siasa za dunia. Simulizi hizi zimeandaliwa na William Shao na kusoma kwako na Mbunda BM kupitia ukurasa wangu wa Instagram kama mbunda_BM.